Watu waliookoka wakaanguka katika safari ya imani. Hawa ndio watu wanaovunja wenzao katika safari ya mbinguni, wanaovunja moyo. Watu kama hawa walikuwepo siku hii ya mkutano. Ni watu wanaojua ukweli, wameenda wakaona kwa macho yao, wameshuhudia kabisa ni nchi inayotoa asali na maziwa. Lakini habari walizoleta kwa mkutano wa wana wa Israeli zilikuwa habari mbaya. Wakikutana na wewe mshirika, anakuuliza, yani mpaka leo wewe unashiriki pale? Yule pastor na vile anatukana serikali na kuambia siku moja mtatiwa ndani, mtafungwa nyote nyinyi na huyo pastor wenu. Wewe unaanza kuingia kiwewe na kutetemeka na kusema, na ni kweli pastor naye haachi, ongea ya serikali naye haachi, siachi. Na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Hata kama unadharau jinsi gani na ni mwenye kudharau namna gani au unapuuzia vipi, heshimu mtu ambaye amepewa kulinda kundi. Hata kama ni la watu watano, chunga mdomo wako kurusharusha kwake, kwa sababu haujui ni mafuta ya jinsi gani yamemsimamisha. Kama ni mafuta ya shetani, utafanikiwa katika kidomodomo chako. Lakini kama ni mafuta ya Mungu aliye hai, utachomeka ukiwa unatembea kwa njia. Na siongei hii kwa sababu ati napigia debe wahubiri, hapana, lakini ni kukuambia chunga sana, maana Biblia inasema mwanadamu wewe utatoa hesabu ya kila neno ulilolitamka. Haleluya, haleluya. Lakini Waswahili pia walisema mwerevu ajinyo. Hata kama wewe ni mjanja vipi, lakini lazima utakaa chini, kijembe kishikwe na mwingine, upigwe upara ukiwa umetulia na werevu wako wote. Siku moja, na si ndoto moja, Sofa ameitaja hapa. Haya, wakumbushe ndoto.
Kwa majina anaitwa Sofa, kama vile umesikia, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Basi ni mwaka jana nilikuwa katika njozi usiku mmoja, na ndoto ilikuwa ndefu, lakini kule ambako kulikuwa na kiama ndiko bado na kukumbuka, hakujatoka katika maindi yangu. Basi niliona nimetoka kwa kanisa nilikielekea mahali ambapo ulikuwa sijui nikienda wapi, na nikaenda kwa mwendo mrefu hadi huko mbele nikaanza kuhisi kuchoka. Baada ya kuhisi kuchoka katika mwili, na nilikuwa katika ndoto, kukaanza kuwa na shida nyingi, na ikaendelea kuwa shida hadi kukaanza kunyesha mvua, na ile mvua ikanyesha kwa muda mrefu, hadi nikiwa katika ndoto nikasema haya si mambo ya kawaida, acha nianze kuomba nikiuliza Mungu kunaendelea nini. Basi nikaanza kumwambia Mungu, ni nini mwanadamu apate shida? Ni nini ninapata shida katika hii safari? Basi iliendelea mvua ikazidi, haikukoma hadi mwisho wake. Sasa mvua ilipopita kukatokezea ndege, ulimwengu mzima ukajaa giza, hakuna nuru tena, na ndege za kijeshi ambazo zimetanda mbingu yote, huwezi ukaona tena huko juu.
Na zile ndege zilikuwa zikiachilia sindano zikidunga ama zikichoma wanadamu katika mili yao. Sasa tukajaribu kwenda mbio. Tulianza mbio na tukakosa mahali pa kujificha. Kila mahali ukifika ama ukitaka kujificha, zile sindano zinakuingia. Watu wakiwa wakipata shida, mimi nazidi kung'ang'ana kumuuliza Mungu, hadi sauti ikaanza kunena nami. Na sauti hii ilikuwa ikisema, kwa sababu mmemwacha mtumishi wangu, mnajua na mnaweza, na umeamua kumwacha, ndio na mimi nimeachilia hizi shida na mateso mkiwa huku duniani, basi yawapate. Basi nikaanza kumwambia Mungu, nisaidie, Mungu nisaidie. Akasema, kwa sababu mulitoka na kumwacha mtumishi wangu, mnajua na mnaweza, basi nimeachilia haya mateso mkiwa duniani mteseke. Na mimi nikamwambia Mungu nisaidie hadi nirudi. Akasema, na baada ya hizi mateso ama hizi ndege na sindano zinazowadunga, baadaye nitaachilia giza ili hata mkose pa kuenda. Nikamwambia nisaidie ili niweze kurudi, usiachilie giza. Basi nikang'ang'ana na nikaanza mbio hadi nikaona niko peke yangu, ninapanda milima na kushuka, na zile ndege zinaendelea kupiga watu na sindano zikidunga watu wale ambao nimewaacha huko nyuma. Na nimeng'ang'ana hadi nikaona nyumba kubwa kwa mbele. Hasa nikaanza kuwa na matumaini ya kwamba nikifika kwa ile nyumba nitapumzika hizi mateso za hizi sindano zinazoachiliwa na hizi ndege. Nilipofika kwa ile nyumba nikaona geti mahali pale. Nilipofika pale nikaona, nikisikia sauti ikisema mfungulieni. Mwenye alikuwa akifungua mlango ni Daudi Kilemi, ndugu yetu mwenye alikuwa hapa akifanya asha, saa hii ameondoka. Alipofungua mlango nikamwona baba yetu askofu amesimama na grupu kubwa, wengine niliwajua ni washirika, wengine sikuwajua. Mahali kuna ukuta mkubwa na nyumba na mti mzito ambao majani yake yamekaa kama ya cactus, lakini si cactus. Nilipofika pale nataka kuanza kuwasimulia yale ambayo nimeyaona nikiwa katika ndoto. Baba askofu alikuwa akijua kile kinaendelea. Hata nikitaka kumwambia yeye anajua kile kilichokuwa ikiendelea. Nilipokuwa bado niko hapo, kwa sababu ya ule mshtuko na wasiwasi mwingi, kukaja grupu kubwa ya Wasomali. Walipofika pale nao wakataka kufunguliwa kwa sababu dunia imechafuka. Baba askofu akamwambia Daudi Kilemi wafungulie, nao wakafunguliwa wakaingia ndani. Na mahali pale kulikuwa kuna amani, watu wametulia na kuna nuru, na nikaamkia hapo. Kwa machache, Mungu awabariki.
Lakini nakumbuka moja katika zile alitaja, akasema aliota ndoto, niko hapa kanisani ninahubiri, lakini watu wanatoka moja moja wakienda zao, wanatoka mmoja umo, na wakawa wametoka wameenda. Lakini ajabu iliyoshangaza ni ya kwamba anasema walipokuwa kule walikokwenda na shughuli zao, akaona ndege angani inazunguka, na vile inavyozunguka inatupa mishale, ikiwafuma mishale ile ndege wanaangamia kwa hiyo mishale. Wangapi wanakumbuka ndoto ya Sofa namna hiyo? Kumbe mnakumbuka. Patia Yesu makofi.
Sasa basi, Josefu kwa simu aliniambia hivi, unajua pasta, watu hawaelewi, lakini mtu akiwa hapo kanisani kuna kitu kinamfunika maisha yake, lakini watu hawaelewi. Basi sasa fahamu, walirudi Misri. Basi jua leo kuna ndege inazunguka angani na haina mungurumo na hainywi petroli ama hainywi mafuta ya ndege na haitui, haina airport duniani, inatuma mishale na wanafumwa na mishale wakifa moja kama vile Tofa alivyoone ndege hiyo. Mimi sijui imetoka wapi, na labda na wewe pia hujui imetoka wapi, lakini la kukuambia ni ya kwamba jihadhari na hii ndege isije kakufuma mshale, maana hakika ipo na ilionekana angani ikizunguka na kufuma mishale wale ambao wametoka, na kisha wakianguka na kufa na kuangamia. Hata yeye mwenyewe anasema kwa ndoto ile alijipata anang'ang'ana kwa nguvu kukimbia aingie ndani ajisalimishe, na alipoingia ndani akasikia nimemwambia hivi, wewe una bahati sana, umepona kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Ah, na wewe si ni mwerevu eh? Haya, twende mbele tu. Siku itafika ndipo utakapojua ya kwamba Mungu adhihaikiwi. Ukimwacha Bwana, Bwana naye atakuacha wewe. Kile kitu watu wanatoroka si kwa sababu wanatoroka kwa kuwa ni wenye haki, bali kile wanakimbiza ni dhambi. Dhambi yao ndiyo inawatupa na kuwarudisha Misri. Jiandae kitabu cha Hesabu, Numbers, Hesabu sura ya 13, na kisha tutasoma pia mistari kadha sura ya 14. Jambo unastahili kuzingatia ni kujiandaa na kuwa tayari kwa kifo. Siku za Musa kulikuweko na wengine waliitwa kina Kora. Amen. Walijua kuzunguka kwa mkutano na kuchochea mkutano wa wana wa Israeli kinyume cha Musa, lakini wote waliangamia, wakamwacha Musa anaendelea mbele kwa jina la Bwana. Tuko pamoja? Kitu ambacho ninakiona ni ya kwamba mwanadamu bado hajaamini kwamba kuna Mungu. Neno hilo halijamuingia mwanadamu katika mawazo yake, moyo wake na mifupa yake na nyama za mwili wake, kujua ya kwamba kuna Mungu. Ukijua kuna Mungu, hakika siku hiyo ndipo utakapomwabudu na kumwadhimisha maishani mwako, kwa kuwa yeye ni Mungu. Amen. Lakini kwa sababu hujajua kuna Mungu, Ndiyo maana unafanya vile unaona kwako ni sawa. Unaweza ukaporomoka na kuropoka. Kila neno uonalo kwako ni sawa kutamka, kwa kuwa si kupenda kwako, hujajua bado kwamba kuna Mungu. Amen. Hakuna neno ambalo wanadamu hawajaniekelea mimi. Hakuna neno hawajanielekeza na kunitamkia. Kila neno lililo chafu na baya lisilostahili nimenenwa, lakini kitu kimoja tu hunipa moyo, na siku moja na si mara moja nimewaambia hii. Kitu kimoja hunipa moyo na hunifanya nisijibu neno lolote juu ya wanadamu kwa yale yote wanaoyazungumza hata kinyume. Ni kwa sababu siku moja nilipoitwa kuianza hii huduma, kuna mama niliyemwombea akiwa amepagawa na mapepo mengi sana, na nilipomwombea mapepo ikamtoka, na ilipomtoka hapo kwa hapo akajazwa na Roho Mtakatifu, akaanza kuongea kwa lugha za rohoni. Na kwa sababu sikuwa ninaelewa, basi Mungu akafanya tena mama huyo huyo kwa kinywa chake aanze kuitafsiri ile lugha anayoizungumza. Sasa akaanza kuitafsiri kwa Kiswahili nasikia. Ni mambo mengi niliambiwa siku hiyo, na ninaamini kweli ni Mungu alikuwa anamtumia kusema nami, kwa sababu yote aliyonena na kuniambia yamekwisha timia. Lakini katika mambo yale akaniambia neno hili, na ni kwa sababu nilikuwa nimeingiwa na uoga wa kupigwa vita na wahubiri na washirika wa makanisa. Nilikuwa nimeingiwa na uoga. Akaniambia, usiogope, tangu sasa niko pamoja na wewe, na yeyote atakaye kwenda kinyume chako nitamfanya kama nilivyofanya siku za Simeon Petro, nitamsambaratisha kabisa. Neno hili mpaka leo ni ngao yangu, nimesimama nayo kwa jina la Yesu. Na nimeliona, nimeliona likitimia. Iliwahi kupelekwa hata kotini, nikashtakiwa kwa sababu ya hii ardhi, hii plot, na Mwarabu akidai mahali hapa ni ardhi yake na ni sharti tuvunje kanisa ajenge msikiti. Akanipeleka kotini, nikawa ninaenda kotini mara kwa mara, lakini kila tunapokwenda kotini Mungu analeta sababu ya ile kesi isiendelee. Tarehe ikiwekwa, hiyo siku nikifika kotini na tunaambiwa ya kwamba majaji wameitwa Nairobi ghafla, kwa hivyo kesi haitaendelea. Inapewa tarehe nyingine. Tunajiandaa tena, naenda kotini pamoja na maombi. Tukifika kotini tunaambiwa leo hakuna koti, ni sikukuu ya Waislamu. Tuko pamoja? Na ikawa visababu, visababu, visababu.
Mpaka mwisho nikaota ndoto, nikakutana na yule Mwarabu pale kwa barabara. Nilikuwa nikiishi ng'ambo ile ya pili, wale mnajua. Nikaona ninakuja ng'ambo hii kanisani, na yeye alikuwa na kigari chake kisaluni cheusi, ilikuwa cha aina ya Hyundai. Alikuwa akikitumia kutembea sana, akipita kwenda pande za mashamba huku na kurudi. Sasa nikija kufika karibu na barabara kwa ndoto yangu, na yeye ndio anapita na kiyundai chake cha left hand. Aliponiona akanitazama, akanikejeli na ile design ya kwamba huyu mtu mahali amefika, yani ameng'ang'ana na mimi, sasa hajui anifanye nini, ameshindwa na mimi. Sasa maneno ya kejeli aliyonirushia kwa ndoto ile, na mimi nikamwambia na kuambia hivi, na wewe shingo yako itakatwa. Nikaamka. Tukakaa kama kiasi cha miaka 4 5 ikapita, kesi imemshinda. Akaja akakutana na marehemu Katunga, akamwambia sasa nimepewa court order, sasa ile kanisa nitaivunja ile kanisa yenu. Marehemu Katunga akamwambia, bwana fulani, ile hata ukienda kuvunja si mali ya binadamu, ile ni mali ya Mungu. Kwa hivyo usidhania kwamba Pastor Mackenzie atapata hasara kwa sababu wewe umeenda umevunja. Wewe nenda kavunje. Alipomwambia marehemu Katunga ya kwamba atakuja kubomoa kwa sababu amepewa court order, wiki 2 baadaye akauawa kwa kupigwa risasi. Kumbe badala ya kubomoa kanisa alikuwa anajitabiria kubomolewa kwake mwenyewe. Wangapi wanamjua huyu ndugu yetu? Mnajua mahali Yesu amemtoa, eh? Patia Yesu makofi kwa kazi nzuri. Amen. Sasa ashuhudii kwa siri, sasa anashuhudia waziwazi, tena ni mjasiri. Huyu ndugu mnajua vizuri alitolewa kule ulimwenguni akiwa gay. Si mnajua ushuhuda wake alipookoka hapa. Basi Jumapili nilipotaja Mwarabu, aliniambia alitaka kuinua mkono wake ili aseme machache kuhusu huyo Mwarabu na yeye na yale aliyoyasikia Mwarabu huyo akimwambia, lakini akaona labda atatatiza mkutano. Amen. Katikati ya juma akaja akanieleza mambo hayo. Kwa hivyo Dani, washuhudie.
Praise the Lord. Praise the Lord again. Okay. Oh, the pastor was preaching last Sunday. He was preaching about an Arab guy who wanted to take the land away. So I was touched because I have some issues when I was gay active. When I was gay active, he happened to be my lover. Yani, alikuwa mpenzi wangu huyo Mwarabu. So he was an FBI. Yeye ni among the biggest FBIs in Kenya. He was based always in Nairobi. He wasn't around here. But I knew everything about all this mashamba, all the cases, how it happened, how he wanted to con, everything I knew, how he was planning with the police. Ile simu inatolewa order from the state, polisi wamwagwe, watu wasumbuliwe, mashamba yapokonywe. But sikujua kama ni huku, yani sikujua, lakini nilikuwa najua anachukua mashamba 'cause yeye Alikuwa anakaa nami Nairobi akiwafanya kazi zake za kuchunguza mambo na Al-Shabaab, mambo kama hayo. Sasa, when you were sleeping, always you were taking a room at the Hilton Hotel, Nairobi, among the expensive hotels. Hapo ndiko tunachukua hizo rooms. So when you were sleeping, he used to dream. Alikuwa ana dream, afu anapiga kelele, anaamka. When he was waking up, alikuwa ananiambia anaona mtu amevaa nguo nyeupe ndefu, mtu mkubwa, anang'ara, ana panga ya moto, anamuonya kwa kitu. So he was dreaming those things. When I'm with him, he used to dream a lot. So me, he was telling me those stories. Sasa mi kwa sijui kama anaonywa juu ya nini. So every time hata anaota, mara anakuwa mgonjwa, we used to take him to Pandya, to Dr. Yosa, analazwa, mpaka anaita waganga wa kutoka Tanzania aangaliwe. So alikuwa aniambia anaonywa juu ya nini, but I knew kuna mashamba huko anachukua ya watu ambayo yalikuwa si halali, 'cause he knew airport itajengwa, so alikuwa anataka kugrab ili sasa watu wakitolewa iwe ni yake. So he was just using power ambayo ilikuwa si yake. So hii kitu ilikuwa inamdream, anatokewa na mtu na upanga mkubwa, anamtishia maisha, anamuonya, I mean. Sasa sikujua ni nini. So even there was a time nilikuwa naongea na Mama Sara. Another time nilikuwa namwambia kuhusu huyo Mwarabu. "Mi namjua, ni rafiki yangu hivi." No, so I was telling them the stories. They were asking me, "Kwani ulimjuaje?" So sikuwaambia relationship yangu na yeye, lakini nilikuwa nawaambia story deep, deep. Hata ile time alokufa, we were from Nairobi together. Yeye alitangulia, mi nikaja na ndege nyuma. So the following day ndo akapigwa shot hapo. Kama anakuja Malindi, it's either mi nitangulie nirudi, yeye aje baadaye. We were not using to meet here. We used to meet in Nairobi or we go for holidays like in Tanzania, we come back. Lakini nilikuwa najua route zake zote. So that Sunday, nilikuwa nimekaa hapa. So the pastor was talking about him, kwa sababu alikuwa anaingililia hii kanisa. So nikashangaa, ndoto ya pastor, huyu mtu atakatwa kichwa. Unakumbuka pastor akisema huyu mtu atakatwa kichwa? Alafu when I'm with him, he used to dream about a person na panga ya moto. So nikashangaa, kumbe hii kitu, it's real. He just died out of this church. Na to make the matters more amazing, yule Mwarabu alipofariki, siku yake ya pili ndio mimi nikaokoka. Sikujua iliingililiaje, na to the same church. Yule Mwarabu kufa, I think siku ya pili yake baada walimzika, nikaenda kwa Sara, ndo nikakonektiwa na huku. Sijui ilikujaje, I didn't know, lakini baada ya yeye kufa ndo mi nikaokoka. Sasa ndo nilikuwa nikaenda kwa pastor, I knew the story, lakini nilikuwa sijui kama ni mambo na hii kanisa, kwa sababu he used to dream, alikuwa anaota kuna mtu anamfukuza na panga, amfukuzi, anamtokea, amevaa mavazi meupe na anamuonya, anamuonya. So he used to dream like that. Kuanzia hapo akaanza collapse, mara ana paralyze, mara anafanya nini. We used to take him to the hospital kila saa, hivyo hivyo, na iliendelea hivyo mpaka akakufa hivyo, ndo akapigwa shot, akauawa. Kwa sababu the last day nilikuwa naye Nairobi, so akakuja Malindi, so mi nikaja the following day. Baada ya siku ya pili sasa ndo nikasikia, "Ah, basi amepigwa bunduki." So nilikakuwa worried. So nilikuwa sijui, nilijua tu labda ameuawa na kwa sababu he was anti Al-Shabaab Commission, hizo hizo mambo. So mi nilijua alikufa na hizo vitu. Sasa pastor aliposema kuhusu ndoto ya kisu ilimuua, so nikashtuka mpaka nikaanza kutetemeka, nikasema it's true, kwa sababu he was dreaming ya kwamba kuna mtu anamtokea na panga na anang'ara, panga kubwa na ina moto. So nikaja nikamwambia pastor, Bakshwen ana uhaki, hiyo ni nini ya kwamba hiyo ni malaika ndo alimstrike, kwa sababu mimi niliko sure he was dreaming about that. Hiyo ndo nikaja nikamwambia pastor the story, 'cause it was streaming and before hata pastor ongee, there was a time watu kwa tunajenga nyumba huku na Auntie Sarah, nikampatia hiyo story similar about the guy, how I know him, about his death, lakini nilikuwa sijajua kama alikuwa anataka kugrab huku. Mi nilifikiri ni the other side, lakini mi nilikuwa najua yote, all happenings, how he used to call the police, order itolewe, raia wakiriot inyamaze, itolewe. So nilikuwa I didn't know, lakini that from the church hii.
That one is not, it's a true story. Amen. Yuko wapi? Yeye alinifuata akanieleza hiyo. Hata mimi sikujua kumbe walikuwa na uhusiano. Sasa aliconnect baada ya kuwa mimi nashuhudia vile alivyonishtaki, vile tulivyoenda kotini, na mpaka mwisho siku moja nikaja kuota ndoto juu yake. Sasa yeye akiwa pale akaconnect story aliyokuwa akimueleza na hii maneno ya kwamba kwa ndoto nilimwambia na wewe hiyo shingo yako itakatwa. Unadhani kuna mzaa hapa? Unadhani kuna mzaa hapa? Tambua ya kwamba Mungu aliye mbinguni anatuona na anajua ya kwamba tuko hapa tumwabudu yeye. Na mtu yeyote ataleta nyokonyoko, sisi hatutapambana na yeye, atapambana na yeye Bwana. Kwa hivyo nataka uelewe ya kwamba kushiriki kwako ama kuabudu hapa kwako kunajulikana na kuna thamani yake mbele zake Bwana wa majeshi. Na ndiposa yuko tayari hata aweze kuondoa mtu uhai kwa sababu ya kucheza na mahali wewe unakuja kumshukuru na kumwabudu yeye. Huo ndio ukweli wa mambo. Lile neno nililoambiwa miaka iliyopita nikianza huduma nikaliona. Wengine wakaja wakanishtaki kwa sababu ya generator, wakaniweka mimi seli. Miezi kadhaa iliyopita, hiyo kazi ambayo aliitumia kuongana, na nilimwombea hapa akiwa hana kitu, amesambaratika, Mungu akamfungulia milango, akapata kazi, akaajiriwa, akawa accountant hotelini. Kumbe anaenda kuajiriwa ili anipige mimi vita. Kwa maombi nimemwombea. Basi aliniweka seli, nikatoka. Nilipotoka miezi kadhaa baadaye akafutwa kazi. Hivi anatembea mitaani na slippers. Kwa hivyo wewe mwingine mwanadamu, ukitaka kunichukulia mimi hatua unayoona ni sawa, wewe chukua. Mimi sitashindana na sitang'ang'ana na wewe. Ukitaka kuniweka seli, nitakubali kuingia seli. Lakini ujue ninatii kuingia seli ili hukumu yako ikamilishwe. Haleluya. Yesu akasema, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na hivyo ndivyo nimejifunza. Wewe ukija na misuli yako, Mimi nitakuwa mpole na mnyenyekevu wa moyo, ili ghadhabu ya Mungu ikamilishwe juu yako. Haleluya! Kuna kitu sijaona na bado ninaishi hata sasa, kwa sababu yeye aliyeniita, yeye pia ametangulia kuishi kabla yangu. Haleluya! Kwa hivyo tujifunze kutetemeka mbele za Mungu. Jemeni, kuna Mungu, na mimi siambiwi habari za yule Mungu, mimi mwenyewe ni shahidi. Nimemuona Mungu akifanya kazi maishani mwangu. Tuko hapo Hesabu 13 mstari wa 25. Sikia maneno haya yanatendeka wakati ambapo Musa amewatuma Caleb na Joshua na wengineo kwenda kusurvey, kwenda kutazama nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani, ili wahakikishe kama ni kweli yale Mungu anamwambia Musa juu ya hiyo nchi. Amen. Amen. Na wakaondoka na wakaenda. Lakini tupate historia hii kidogo kuhusiana na mambo yale. Basi mstari wa 25, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi. Mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni mikubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Muyebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordan. Caleb akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioipeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu, watu wanaoikaa. Na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili. Wanefili ni Majitu ya wanadamu. Amen. Ama Wanefili wanaweza kuwa pia sawa na mapepo. Tuko pamoja? Hawa ni majitu, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, kama parare, nao ndivyo walivyotuona sisi. Sura ya 14 mstari wa kwanza. Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Aruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Mbona Bwana anatuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga? Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida, tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na wa kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru kina Yoshua mwana wa Nuni, kina Kalebu na kina Haruni na Musa wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe Musa kuwa taifa kubwa, kisha yenye nguvu kuliko wao. Amen. Amen. Tuko pamoja? Ni historia nzuri sana na yenye kuvutia masikio, na kwa habari zile zilizo pale hakika zinavutia. Lakini hebu tuitazame historia hii na tuone inatuambia nini siku za leo, maana ilitajwa kwa siku za Musa, Caleb, Joshua na Aroni na mkutano wa wana wa Israeli. Amen. Musa amewatuma waende wakachunguze, waende wakapeleleze nchi ambayo Mungu amemwahidi Musa kutoka Misri ya kwamba ataipatia kizazi cha Israeli pamoja na watoto wao, kuwa hiyo nchi itakuwa urithi kwao siku zote za maisha yao. Amen. Musa akawatuma Na watu waliokwenda wakiongozwa na Joshua pamoja na Kalebu wakaenda wakaipeleleza nchi ya Kanaani. Lakini walipofika katika nchi ile, katika njia ya kuendea ile nchi, walipata makabila ya wanadamu wanaoishi kando kando na mzunguko wa nchi ya Kanaani. Na hawa walikuwa ni Wahiti, Waamori na Waperizi na wengineo, Wanefili ambao walikuwa wametoka katika nchi za ao majitu. Amen. Amen. Na walipokwenda wakaiona kweli nchi ipo kama Bwana alivyomuahidi Musa, wakaiona kwa macho. Sasa si kusikia habari za nchi kupitia kwa masikio ya kwamba Bwana amesema anatupeleka nchi inayoitwa Kanaani, na hiyo nchi ina asali nyingi na maziwa nyingi, bali safari hii wakaenda wakaiona kwa macho yao, na kweli wakapata nchi imejaa maziwa na asali. Haleluya, haleluya! Ina maana gani? Yaani wale wafugaji na wakulima katika nchi ile walikuwa wamepata unono wa mazao, kwa sababu hii nchi ni nchi iliyobarikiwa na Mungu wa mbinguni tokea mwanzo wa kuifanya nchi na dunia, kwa sababu siku moja alikuwa ameiweka akiba kwa ajili ya kizazi cha watoto wa Israeli. Amen. Amen. Lakini katika nchi hii ikawa ina watu wanakaa, Waperizi, Waamori, Wanefili na Muhiti walikuwa wanaishi katika nchi hii, na Mkanaani mwenyewe alikuwa anaishi kando kando ya mto na bahari, mto Jordan. Haleluya, haleluya! Basi wakaiona nchi, na kweli kabisa wakafanya safari ya kurudi mpaka wakakutana tena na mkutano wa Israeli mahali walipowaacha. Wakaja wakampata Musa na Haruni pamoja na kizazi kile chote cha Israeli. Haleluya, haleluya! Na Joshua na Caleb wakatoa habari kwa Musa, wakamwambia, ni kweli ile nchi tumeenda na tumeiona na iko hivi na hivi, na akawaeleza kwamba Mperizi yuko pale katika njia ya kuelekea Kanaani. Tumempita pia Mwamori, tumempita Myebusi, tumempita Mperizi, tumempita na Muhiti, na mpaka tukaenda tukapata kuna watu wanaishi Kanaani, na Kanaani, wenyeji wa Kanaani wako kando kando ya mto Jordan. Amen. Amen. Na kwa hakika ni hivyo vyenyewe Bwana alivyokuambia Musa, nchi ile imejaa asali na maziwa. Amen. Amen. Lakini miongoni mwa wale waliokwenda kupeleleza nchi pamoja na Joshua na Caleb, wakarukia kupeana ripoti na wakamkatiza Joshua na Caleb. Haleluya! Kwa ghafla wakajitokeza ni kimbelembele, wakaanza kuambia wana wa Israeli, sikieni Bwana, ile nchi tumeenda tumeipata, na ile nchi inaogofya. Ile nchi tumepata watu warefu sana kutuliko. Tumepata ni nchi ambayo imejengwa na hata ina maboma ambayo huwezi kuingia. Tumeipata kuwa na watu hodari, tena majitu ya watu.
wa miraba 4. Nchi ile ni nchi ambayo imetuogofya na imetutetemesha, na sisi tumeona watu wale, sisi hatuwezi kuwapiga. Kwa hivyo ile nchi msiote ndoto ya kwamba mnaweza ingia huko. Haleluya, haleluya. Na wakaambia mkutano, sikieni vile tulivyoona, sisi twaenda kufa sote, na ni afadhali tufanye hivi, afadhali turudi Misri badala ya kuendelea na hii safari. Turudi Misri. Misri kuna afadhali tukiishi Misri kuliko kwenda Kanaani. Haleluya, haleluya. Na tufanye hivi kwa sababu Musa na Haruni wanataka kutupeleka tukafe. Sasa tuchagueni mtu mwingine awe akida kwetu, atuongoze turudi Misri. Haleluya, haleluya. Saa ile ile tena Caleb na Joshua wakakatiza mkutano na wakautuliza mkutano wa wana wa Israeli. Maana maandiko yanasema ripoti hiyo ya kwanza ilipopeanwa juu ya majitu yale, juu ya watu walivyo na nguvu kuliko wana wa Israeli, juu ya watu wenye nguvu na miji iliyojengwa kwa maboma yasiyoweza kuingilika, mkutano wa Israeli, Biblia inasema wakalia kilio kikuu usiku wote wakiomboleza, huku wakiuliza Musa na kumnung'unikia, kwa nini wewe ulitutoa Misri ili utuelekeze twende tukafe sote? Kwa nini umetuleta nchi hii? Kwa nini ulitutoa kwa Wamisri? Kwa nini umetutenda hivi? Haleluya. Na manung'uniko yakawa makuu sana juu ya Musa na Haruni kwa sababu ya ripoti. Basi Joshua na Caleb wakatuliza mkutano, wakawaambia wana wa Israeli, sikieni maneno haya. Ni kweli kabisa sisi tumeenda na tumeona hiyo nchi, na kweli inadondoka asali na maziwa. Na vile tulivyowaona wale watu, hata ingawaje ni majitu, lakini tumewaona kwetu, tutapenya. Haleluya, tutapenya. Ripoti ile nyingine wamesema tulienda kuona watu na vile walivyo, sisi tukajiangalia nafsi zetu na miili yetu, sisi ni mapanzi parare mbele yao. Haleluya. Lakini Joshua anawaambia pamoja na Caleb ya kwamba hakika ikiwa Mungu wa mbinguni anatufurahia sisi kuwepo, sisi tutapenya na Bwana atatupa kuwapiga watu hawa, na nchi yao itakuwa nchi yetu urithi maishani mwetu milele na milele. Haleluya, haleluya. Saa hiyo waliopeana ripoti ya kinyume waliposikia Caleb na Joshua wamesema maneno haya kwa mkutano, wakageukia mkutano, mkutano wote ukainuka juu ya Joshua, Caleb, Musa na Harun. Wakasema, sasa kila mtu aokote jiwe tuwanyeshee watu hawa kama mvua.
Maana hawatutakii mazuri hawa, wanataka tuende tukaishe. Haleluya, haleluya! Tuwapigeni kwa mawe hawa wafe. Biblia inasema Harun, Joshua, Musa pamoja na Caleb wakaanguka kifudifudi mbele za Bwana na kulia kwa sababu ya jinsi mkutano mzima wa wana wa Israeli wameinuka sasa ili kuwaangamiza. Haleluya, haleluya! Basi saa ile ile Biblia inasema basi utukufu wa Bwana ukashuka. Amen. Bwana akanena na Musa akamwambia, watu hawa nipishe sasa niwaangamize kwa tauni. Ishara zote nilizozifanya mbele ya macho yao tangia Misri, hata lini wataniamini hawa? Siku gani wataniamini hawa? Tokeni katikati yao nimalize hiki kizazi na tauni. Na wewe Musa, nitakufanya kuwa taifa kubwa tena lenye nguvu kuliko hawa watu. Haleluya, haleluya! Hata kama wana wa Israeli wamo makaburini waliokuweko wakati wa Musa, washukuru sana Mungu wa Musa na wamshukuru sana Musa, maana Musa ndiye anazuia Bwana wa majeshi asiwapige wana wa Israeli kwa tauni, hata ingawaje wameambiana wote waokote mawe wawanyeshee kwa mawe na kuwaangamiza. Lakini Musa akamuuliza Bwana, na sasa utakapofanya hivyo na habari zifike Misri, Wamisri watasema nini juu yako? Watasema wewe ni Mungu wa jinsi gani? Umetutoa kwao ili uje uangamize hapa. Haleluya! Musa akazuia Bwana katika hasira yake, hivyo atawakiwa makaburini, maana roho zinasikia. Wana wa Israeli waliosimama mbele ya Musa siku ile wamshukuru sana Musa, maana Musa anazuia wasiangamie saa hiyo hiyo kwa tauni. Amen. Patia Yesu makofi. Safari ya wana wa Israeli 1 inasimamia safari ya imani ya siku ya leo, safari ya kiroho. Tuko pamoja? Safari ya wana wa Israeli waliotoka Misri katika utumwa wa Misri inasimamia safari ya kiroho tulio nayo siku hizi za mwisho. Hatusafiri kwa miguu, bali tunasafiri kwa roho. Haleluya. Na tuko barabarani Misri tulikotolewa, ama wana wa Israeli walikotolewa, siku ya leo ni katika ile dhambi ambayo umetolewa na kusamehewa dhambi zako na Bwana Yesu. Hiyo ndio ilikuwa Misri yako, maana ulikuwa mtumwa wa shetani na dhambi. Haleluya. Ulikuwa ukimfanyia shetani kazi usiku na mchana, na ulitumikishwa na mapepo ili kufanya kazi zake shetani. Basi hiyo mfano wake leo, mfano wake leo ni kule kutolewa katika dhambi na kupitia kwa damu ya Yesu ukasamehewa dhambi na makosa yako, na sasa ukaingia katika ulingo wa imani na safari ya kiroho ya kwenda Kuishi milele na milele na Bwana Yesu. Amen. Kanaani waliokuwa wanaenda kuingia, Kanaani ni mfano wa mbingu ile ambayo tumeandaliwa makao yake. Nchi ya Kanaani ilikuwa inatoa asali na maziwa, yaani ilikuwa ni nchi ya vinono. Fahamu leo ya kwamba mbingu tuliyoahidiwa na ambayo Bwana Yesu ametuandalia, mbingu hiyo imejaa mema. Biblia inasema hakutakuwepo na magonjwa tena, hakutakuwepo na kifo tena, hakutakuwepo na mapepo tena, hakutakuwepo na njaa tena. Haleluya! Hakutakuwepo na kufanya kazi tena, hakutakuwepo na kukata jasho tena, hakutakuwepo na jua kali tena, hakutakuwepo na baridi inayoua na kuumiza mapafu tena. Hiyo nchi ni nchi ya amani, nchi ya uzima, nchi ya furaha, nchi ya kushangilia, nchi ya sifa kwa Mungu milele na milele. Haleluya! Mfano wake Kanaani ni hiyo nchi tumeahidiwa na Bwana Yesu. Amen. Tuko pamoja? Wanadamu wanateseka leo kwa sababu hawajatambua bado Mungu ni nani na amewaahidi kitu gani. Hawajatambua, na ndiyo maana wanateseka leo. Watu wanahangaika, lakini nataka nikuambie ya kwamba unapompatia Yesu maisha yako kikamilifu, haleluya, unapompatia kikamilifu matunda ya nchi hiyo ya ahadi, tuko pamoja. Biblia imetuambia waliporudi walikuja na matunda ya nchi hiyo, wakaja kuonesha wana wa Israeli jinsi matunda ya nchi hiyo yalivyo mazuri. Haleluya! Nami nataka nikuambie, wakati unapompatia Yesu maisha yako kikamilifu, bila mguu ndani na mguu nje, ndipo unapoanza kufurahia matunda ya nchi ya ahadi ambayo Yesu ametuandalia. Tunda la kwanza utakalolipokea ni msamaha wa dhambi. Tunda la pili utakalolipokea na kulifurahikia ni uponyaji wa magonjwa ya mwili wako. Haleluya, haleluya. Tunda la tatu utakalolifurahia, Bwana atakupa wewe uwezo juu ya mapepo wabaya, kwa jina la Yesu utawatimua. Tunda lengine utakalofurahia ni ya kwamba hakuna siku mapepo yatajiandaa na kujitayarisha kukuvamia ili ya kudhuru mwili wako na maisha yako yatakapokuja yatapata unazungukwa na utukufu wa moto wa Bwana Yesu, hawana nafasi ya kukufikia. Haya ni baadhi tu ya matunda ya hiyo nchi ya mbinguni ambayo Yesu ametuahidia. Na ndiyo maana anasema katika kitabu cha Yohana 14, Kuanzia mstari wa kwanza anasema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia, maana nyumbani mwa Baba yangu mnayo mengi, na kama sivyo nangaliwaambia hivi leo. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Hivyo wanadamu wanateseka, wanadamu wanaugua magonjwa, wanadamu wanakufa vifo vya aibu kwa sababu hawajatambua Yesu ni nani. Unathamini sana kale kakazi kako mchwara mchwara, unakathamini sana kuliko kumdhamini Yesu. Si kwa sababu nyingine, bado haujatambua Yesu ni nani. Haleluya. Na ndiyo maana unaona wanadamu badala ya kushikamana na Mungu wanaweza ondoka katika ushirika wa kumwabudu Mungu, akisema yeye ni mwerevu, na anapeleka miguu yake huko duniani kwenda kurandaranda, akidhania ya kwamba kale kakazi huko nako ni msaada kwake, akidanganyika moyoni mwake ya kwamba kile anachokifanya kule ni kitu cha maana sana. Lakini nataka nikuambie, utakifurahia siku ya kwanza na ya pili na ya tatu mwenyewe hiyo kazi ambaye ni shetani. Sidhani hiyo kazi ni ya Mungu, ni ya shetani. Atakwambia nimekuja. Na kwa sababu hukuzungukwa kwa ulinzi wa Mungu, atapenya. Haleluya. Atapenya kwa nyumba yako, atapenya kwa watoto wako, atapenya kwa uzao wako, atapenya kwa hako kaakiba unakokaona ni kitu, atapenya. Atapenya kwa mwili wako, atapenya kinyume cha afya yako. Huyo pepo, huyo shetani atapenya. Na akipenya, wewe utakuwa unafikiria ni malaria ya kawaida, unaenda kununua Panadol, lakini malaria haiishi. Unaenda unanunua, inaitwa Hedex ama inaitwaje, unakunywa, haiishi. Unaenda kwa daktari, anakuambia meza mbili asubuhi, mbili mchana, mbili jioni. Una meza mbili asubuhi, mbili mchana, mbili jioni, lakini kichwa anakuambia bado niko. Endelea kumeza Hedex na mimi kichwa niko hapa. Anagonga nyundo usiku na mchana mpaka machozi inamwagika. Unadhania kuwa ukienda kuona daktari mkubwa ndio utapata msaada. Unaenda kwake, anakuambia nenda kapigwa x-ray. Unapigwa x-ray, kichwa na nyundo zake, anakuambia bado niko hapa. Ikifika hapo, ujanja umeanza kuisha nguvu. Na anaanza kuongea peke yake kama wazimu. Anasema, unajua anasema nini? Oye Mungu wangu nikumbuke. Anaruka sasa hivi, anageuza mitabendi. Na nilikuwa nikienda kanisani, sijui ni nini ilinishika. Ujanja umeanza kupungua. X-ray imepigwa, daktari anaangalia, anasema pole sana mama, pole sana mzee, ninaona uko na brain cancer. Haya, ni daktari gani duniani ataondoa kansa kwa mwili wa binadamu?
Haleluya, haleluya, haleluya. Wanaendelea kukudanganya, wanakuambia nenda Kenyatta. Ukienda Kenyatta wanakuambia daktari wa hii brain cancer yuko India. Fanya bidii sana ufike India kabla miezi 3 utakufa. Unakuja mbio, umejenga kapuloti kako na turumu tutatu, unaanza kusema jamani, natafuta mteja, niende India. Ameingia yule pepo mchafu, ameingia kwa hazina yako, sasa inapepetwa kwa sababu hukutambua Yesu ni nani. Ulidhani ukiwa na kazi, ukijenga kanyumba, basi tosha, utakaa kwa kanyumba milele. Sasa kumekujwa, unaanza kutafuta mteja wa haraka, upate pesa, ukimbie wapi? India. Wateja wako unauza mbio mbio pasipoti huyo na ndege India. Unakutana na daktari anakuambia sasa mpaka tukufanyia upasuaji. Yaani huyo Mungu aliniumba na akaweka mifupa yangu vizuri, leo wewe daktari uje uifungue fungue. Unaenda theater, unafumuliwa kichwa, wanakushona tena, wanangoja uamuke zi, wanaongeza oksijeni zi, simu inakuja, poleni sana, njooni mchukue marehemu. Maana hukutambua Mungu hayuko India. Haleluya, haleluya. Watu kama hawa walikuwepo siku hii ya mkutano. Ni watu wanaojua ukweli, wameenda wakaona kwa macho yao, wameshuhudia kabisa ni nchi inayotoa asali na maziwa, lakini habari walizoleta kwa mkutano wa wana wa Israeli zilikuwa habari mbaya. Hawa ni kina nani siku ya leo? Ni watu waliookoka zamani na wakashindwa na safari ya wokovu, wakarudi duniani. Wakikutana na wewe mshirika, anakuuliza, yani mpaka leo wewe unashiriki pale? Yule pasta na vile anatukana serikali, na kuambia siku moja mtatiwa ndani, mtafungwa nyote nyinyi na huyo pasta wenu. Na wewe unaanza kuingia kiwewe na kutetemeka na kusema na ni kweli, pasta naye haachi kuongea ya serikali, naye haachi, siachi. Haleluya. Watu waliookoka wakaanguka katika safari ya imani. Hawa ndio watu wanaovunja wenzao katika safari ya mbinguni, wanawavunja moyo, wanawashuhudia ya kwamba kuna hatari, kuna hatari mbele yenu. Serikali imetangaza sheria hii, sheria hii, sheria hii, kuna hatari. Kazi yao ni kutia hofu katika moyo wako. Haleluya. Kazi yao ni kutia hofu katika maisha yako. Watu walioanguka wokovu ulikuwa nao, sasa mnakutana mtaani. Wakikutana na wewe wanakuambia, mama, mimi nilishindwa mimi. Yule pasta wenu ana sheria nyingi, ana sheria nyingi. Hata kusuka nywele pia ni dhambi. Ana sheria, nilishindwa. Wewe bado unang'ang'ana wewe. Hao unasema na kweli.
Inafaa hata mimi ningeacha nikasonga nywele, naye pasta aache kuingilia watu ama kusonga nywele na manywele. Watu wa kuvunja moyo wenzao katika safari ya imani, si watu wageni, si watu usiowajua, sio watu walio mbali na wewe, ni watu mulikuwa njia moja ya imani na mkapeleleza nchi ya mbinguni katika roho, mkajua ni kweli kuna uzima wa milele, na mkajua ni kweli Yesu anaponya. Lakini hao hao wakaiacha imani, sasa wamekugeukia wewe ili wakuvunje moyo. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Lakini Joshua na Caleb wakasimama kwa ujasiri, wakawaambia mkutano wa wana wa Israeli, sikieni wana wa Israeli, tumepeleleza, tumeona, na wale watu tulivyowaona, Baba yetu na Mungu wetu amewaweka chini ya mikono yetu, na tutaingia na tutawapiga na nchi tutachukua. Haleluya, haleluya! Maana hakuna cha kumshinda Mungu. Tuko pamoja? Hii ndiyo sababu, kwa sababu ya watu wa kuvunja wenzao moyo wakiwa pamoja nasi na katikati yetu. Ndiyo maana siku zote Mungu atafunua na ubiri. Masaa yameenda sana, hata usiku umekaribia, lakini watu wanatoka mmoja mmoja. Ni nani anatoa hawa watu mmoja mmoja wakipotea na kuingia kule na kurudi Misri? Ni hawa waliovunjika moyo ya safari ya mbinguni, ndio wanakuja wakukutia maneno, wanakutia maneno, wanakutia maneno, unaviacha. Unaacha kumwomba Mungu, unaacha kumtumikia, unaacha kumtolea. Ndio wanafanya watu wanaenda mmoja mmoja, maana wanakuvunja moyo juu ya safari ya imani. Haleluya, amen. Lakini nataka niwaambie, hakuna lililo zito na gumu kwa Mungu wetu ninayemtumikia kwa jina la Yesu. Hakuna. Hata kama watakuvunja moyo vipi, lakini waambie ukiwa na ujasiri ya kwamba si kwa nguvu zangu nitashinda vita, bali kwa nguvu zake yeye aliyeniita. Haleluya. Na sasa hakuna kuhubiri injili ya kubembelezana, na hakuna kuombea watu wakipona kisha nafanya kama nawapaka mafuta. Hakuna hiyo, nimemaliza. Juzi kuna wamama wanne walikuja wamebeba mtu, wamebeba mama mwenzao amepagawa na mapepo, ameletwa na tukutuku mbio hapa, hata si washirika. Nilikuwa nimekaa pale juu mkoroshoni, sofa akawapokea, nikamwambia mleteni huku huku niliko. Kaletwa amebebwa, sema mwekeni hapo chini, wakamweka. Nikawauliza, haya kunani? Wananiambia kwamba huyu basi yeye huanguka anguka tu, huanguka anguka, ugonjwa huu basi ulimwanza tangu yuko shule. Nikawauliza, Ameokoka. Alikuwa kanisani kisha akaviacha. Na nyinyi mumeokoka? Tulikuwa huko kisha tukaacha. Nikawaambia haya ndiyo matunda haya. Mnavuna matunda ya kazi yenu. Mliviacha, lakini wakati amegonjeka, ameanguka huko, mumekumbuka kwamba Yesu anaponya. Maana kama mlikuwa hamkumbuki, niliwaambia hivi, kama mlikuwa hamkumbuki ya kwamba Yesu anaweza, msingemleta hapa. Wakasema ni Jerry, ni Jerry. Funamanya. Sema ni kweli tunajua Yesu anaweza, lakini sasa hata hatujui ni nini. Wanaongeaga yale wanaongea, lakini kisha wanajua Yesu anawe. Nikakemea pepo. Nikamuuliza pepo, kazi yako nini ndani yake? Mi nakulaga watoto. Unakulaga namna gani? Kwa tumbo yake. Akaanza kunionyesha, nikamwambia hebu kula sasa nione. Ana mumunyu, kumbe anakunywaga damu ya vitoto vikiwa tumboni. Nikamwambia kazi yako imeisha sasa. Achukua mizigo yako uondoke. Katembea kama nyoka. Kaambia beba mizigo yako tena ujiekelee kwa kichwa. Akaweka kwa kichwa. Nikamwambia unajua barabara ya baharini? Haya, enda. Kwa jina la Yesu. Akaingia baharini. Huyo akafungua macho akaangalia juu yuko dunia gani. Kaambia mchukueni muende zenu na msikie maneno haya ninayowaambia. Mkienda mrudi tena hapa na hamjampatia Yesu maisha yenu, naja kuwatimua mwende kwa jina la Yesu. Tawafukuza mimi hapa. Mkinirudia hapa hamjampa Yesu maisha yenu nyinyi, mjue hivyo. Kama kikienda kikipasuka huko na hamjampa Yesu maisha yenu, msimlete, maana mkimleta hakika nitawafukuza. Hakuna wakati wa kufanya mzaa na mamlaka na uwezo na anointing ya Roho Mtakatifu. Hainunuliwi kwa pesa anointing. Bwana anasema ninampa yeye nitakaye kumpa. Haleluya. Tuko pamoja. Hainunuliwi kwa pesa. Kwa hivyo nikikuona kazi yako ni kutaka kucheza na anointing, mimi nitakufukuza. Uniondokee. Sikumiminiwa mafuta ya kufanyiwa mizaa na wanadamu. Nitakuonya mara onyeka. Hukuonyeka, hakika utaniondokea. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Siku moja hapa hapa hii kanisa nilihubiri nisijue, kumbe Roho wa Bwana amenitumia mpaka nimetamka Maneno ya watu fulani walikuwa hapa kanisani, sasa wameenda wamekutana mahali na wakasemezana kinyume changu na wakasemezana kinyume cha kanisa. Na hiyo Jumapili wako hapo wamekaa wanafiki. Roho wa Bwana akanitumia kutamka maneno yale yale vile walivyokwenda kikao na wakaambiana, mimi nisijue.